Lakini kule bado tunaweka mafundisho ya kwa njia ya uandishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe hapo, lakini ukaweka na alama ya kengele, unavyoweka fundisho iweze kukufikia kwa haraka na kwa wepesi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa siku ya leo, sasa na neema ya Mungu, kuna mambo kadhaa ambayo nilisema siku ya mwisho kwenye kipindi chetu kilichopita kuwa tutatafakari leo, lakini kabla hatujafika huko, ningependa kuweza kuwakumbusha kuwa malengo yetu ya kuweza kuachilia mafundisho haya, tunapenda kuwa na taifa la watu wa taifa la ufalme wa Mungu walioelimika, ambao wanakuwa na uwezo ndani yao wa kuweza kujenga na kuhakikisha ufalme wa Mungu unakuwa kwenye mazingira waliopo. Malengo ni hayo, ni malengo mojawapo ya chaneli yetu. Kwa hiyo kadri Mungu anatupa nafasi ya kuachilia mafundisho mbalimbali, target yetu mojawapo inakuwa ni hiyo, kuwajenga watu wa taifa la Mungu la ufalme wa mbinguni pia, ili wawe na ufahamu, wawe pia na nguvu, lakini huo ufahamu ambao utakuwa msaada kwao na msaada kwa jamii inayowazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tunakabiliwa na changamoto mbalimbali kwenye jamii ambazo utatuzi wake bado haufahamiki ni namna gani. Changamoto za kimaadili siku kwa siku zinakuwa zinashuka, eh? Changamoto nyingi sana ambazo tunazo katika jamii yetu ambazo tunakosa, watu wengi wanakosa majibu juu ya changamoto hizo, lakini naamini kupitia chaneli yetu hii ya YouTube tutajibu maswali mengi, na kupitia chaneli yetu ya YouTube tutatoa utatuzi mwingi wa matatizo ya design hiyo, lakini huo utatuzi utakuwa unatoka kwenye mfumo wa ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kusonga, tutakuwa tunaachilia ufahamu kwa watu wa taifa, lakini huo ufahamu ambao utakuwa una uwezo wa kutatua matatizo katika jamii inayowazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kipindi cha siku za mwisho, na katika kipindi cha siku za mwisho kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea katika kipindi hichi, lakini lengo kuweza kuwapoteza watu wasiweze kukutana na Mungu atakaporudi, kukutana na Yesu atakaporudi, au wasikutane na Mungu saa hii kwenye maisha yao. Kwa kuta changamoto nyingi zinatokea kwa ajili ya kuweza kuwapoteza watu. Sasa katika changamoto hizo, utatuzi wake wa hizo changamoto watu wengi hawajua ni upi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kadri tunapopita kwenye masomo haya, kuna baadhi ya changamoto tutakuwa tunazijibu na utatuzi wake tunauachilia. Kadri tunavyo uapply kwenye jamii, naamini tutaweza kutatua matatizo mengi sana kwenye jamii yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni malengo mojawapo ya chaneli yetu ya YouTube. Tunapenda kuwa na taifa la ufalme wa Mungu lenye ufahamu, lililoelimika, lenye uwezo wa kukabiliana na changamoto ambazo zipo duniani na kuzijibu kupitia mfumo wa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wawe na ufahamu ambao kama mwovu atajaribu kuwaingiza utumwani kupitia kukosa ufahamu, ufahamu uweze kutusaidia kutuingia utumwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni malengo mojawapo ya chaneli yetu hii. Unaweza ukapita kwenye masomo yaliyopita huko nyuma, haya malengo tumejaribu kuyaeleza kwa sehemu, lakini kadri siku zinavyoenda tutakuwa tunayaeleza, kadri siku zinavyoenda tutakuwa tunayafafanua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha katika siku ya leo tuweze kutafakari tena siku ya leo juu ya kitu ambacho Bwana wetu Yesu ameweza kuachilia mahali hapa, na kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia, katika somo letu lililopita tulikuwa tunaangalia namna gani ya kuweza kuhakikisha tunarejesha uwepo wa Mungu ambao umpotea pale bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumepita kwenye vipengele kadhaa kadhaa, na hadi kwenye kipengele chetu cha mwisho tulijaribu kuona kuwa katika siku ya leo tutatazama, tutaingia sasa kwenye ile namna ya kurudisha uwepo wa Mungu ambao umepotea.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio tutaanza kutazama hatua zake kadhaa kadhaa za kurudisha uwepo wa Mungu ambao umepotea. Lakini hapo nyuma tulitazama masuala kadhaa kadhaa ambayo yanahusiana na masuala ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Labda naweza nikakudokeza kwa haraka, tulitazama kwa haraka, tulitazama juu ya utukufu wa Mungu. Tulitazama pia nia halisi ya Mungu ni ipi kwenye anapotuweka sisi duniani. Tulitazama pia mtu wa kwanza, namna Mungu alivyomkusudia awe mtu wa kwanza, mtu hapa kwenye Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, alafu tukaja kwenye Mwanzo sura ya tatu tukamuona mtu wa Mwanzo sura ya tatu namna alivyoasi na utukufu wa Mungu kuondoka kwenye maisha yake na ufalme wa Mungu kuondoka kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasogea mbele kidogo tukatazama namna ambavyo kwenye kuanzia sura ya nne kuendelea kuna jambo gani ambalo Mungu analieleza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia sura ya nne na kuendelea kitabu cha Mwanzo hadi mwisho wa Ufunuo, tunatazama kwa kuna prosesi ambayo Mungu alianza kuifanya kwa ajili ya kuhakikisha mazingira ya sura ya kwanza na ya pili yanarejea, au mazingira ya sura ya tatu yaliyopotea yanarejea kwenye Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutatazama namna ya kurudisha uwepo wa Mungu ambao umepotea. Ni somo ambalo tulishaanza nalo, lakini sasa leo tutatazama hatua za kurudisha uwepo wa Mungu uliopotea. Bwana Yesu asifiwe. Hatua za kurudisha uwepo wa Mungu uliofanya nini? Umepotea. Kama mnakumbuka, Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili zinaeleza mtu ambaye aliyepewa maagizo na Mungu. Kwenye Mwanzo sura ya kwanza mtu ambaye ni roho, kwenye Mwanzo sura ya pili anapewa mwili, lakini kwenye Mwanzo sura ya pili anawekwa kwenye bustani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe. Lengo mojawapo la kuwa kwenye bustani ya Eden, aliambiwa aweze kuilima na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Alivyoasi, Mungu akamwondoa huyu mtu kwenye bustani ya Eden. Lakini tulisema hivi, malengo ya Mungu kumweka huyu mtu kwenye bustani ya Eden, Mungu alisema pale kuwa kwenye Mwanzo sura ya pili mstari ukisoma wa 8 ule na wa 15, lengo ni ili aweze kuilima na kuitunza, si ndio? Sasa kwenye kuilima hapa, wae tuisome Mwanzo sura ya pili tulisoma, lakini nisomea hapa haraka kwa faida ya wale ambao inawezekana kwenye hawajatufuatilia kwenye vipindi vilivyopita, ili tuweze kwenda nao hapa pamoja. Mstari wa 15 amesema hivi: Bwana Mungu akamtwaa huyu mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Mwanzo 2:15, ailime na kuitunza. Kwa hiyo tukatazama ile neno kuilima, ilikuwa inaeleza habari ya productivity, awe mzalishaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwenye sura ya tatu unaona baada ya kuondolewa kwenye bustani ya Edeni alipewa maelekezo direct kuwa utailima ardhi, lakini kwenye Mwanzo sura ya pili aliambiwa atailima bustani. Kwa hiyo kwa picha ambayo tulitazama pale kuwa hayakuwa mazingira ya sura ya tatu yale ya kuilima ardhi, yalikuwa ni mazingira ya kuwa kwani kuhakikisha ufalme wa Mungu unakuwa sawa sawa na Mungu alivyokusudia. Ndio ile Mwanzo sura ya pili 15. Haikuwa inaeleza ardhi, ilikuwa inaeleza habari ya mazingira ya uwepo wake yameanzia pembeni mwa Eden ambapo ndipo ilipotengenezwa bustani. Basi tu bustani imetengenezwa hapa, lengo langu nataka ikue. Akasi akaondolewa kwenye bustani. Alivyoondolewa kwenye bustani, lakini malengo ya Mungu yalikuwa ni nini? Ailime bustani, na ameondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 25, mstari wa 26, 27, 28 unaona anapewa habari ya kutawala, lakini ni tofauti kidogo na Mwanzo sura ya pili mstari wa 8 na wa 15.
Anaeleza habari ya bustani. Kwa tulitazama pale kwa sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uwepo uliopotea pale kwenye Mwanzo sura ya 3 baada ya uasi, kuna hatua kadhaa ambazo Mungu ameachilia kwenye neno lake ambazo zinatumika kwa ajili ya kurejesha mazingira ya Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8 na wa 15. Sasa kwa vile tunaanza kwenye hatua hapo, nisome tena Mwanzo ile sura ya 2 kama nilivyosoma mara ya kwanza, lakini naomba nisome tena sura ya 2 mstari wa 8. Anasema hivi: Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Kumbuka huyo mtu aliyefanywa kwenye Mwanzo sura ya kwanza alikuwa ni mfano na sura ya Mungu. Sura ya pili hapo mistari ya mwanzoni inaeleza habari ya udongo, akamtengeneza kwa udongo, akamchukua Mwanzo sura ya kwanza akamweka ndani ya huyu mtu wa Mwanzo sura ya pili. Tunakwenda pamoja. Mstari wa 15, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sura ya 3 mstari ile ya chini kabisa pale mstari wa 22, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden. Kwa hiyo mtu akaondolewa kwenye bustani ya Eden, tayari ameshaondoka kwenye mazingira ambayo Mungu ameyatengeneza, ambayo huyu mtu inatakiwa aishi kwenye mazingira hayo, kwa sababu bustani ya Eden hakutengeneza mtu, alitengeneza Mungu mwenyewe. Halafu mtu hakujipeleka kwenye bustani ya Eden, Mungu ndiye aliyemweka, akionyesha kuwa mtu anahitaji bustani kwa ajili ya kuweza kutekeleza majukumu ya kutawala ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28. Tunakwenda pamoja. Sasa alivyoondolewa haya majukumu anatekelezaje akiwa nje ya bustani? Tunaona kuta haya majukumu ni ngumu kutekelezeka kwa sababu tayari huyu mtu yupo kwenye mazingira ya nje ya bustani, na haya majukumu ya Mwanzo sura ya kwanza yanatekelezwa ukiwa ndani ya bustani. Sijui kama tunakwenda pamoja hapo. Ukiwa nje ya bustani kutekeleza haya majukumu ni ngumu, kutawala na nini, na ndio maana unakuta watu wanatawaliwa. Kwa nini watu wanakosa nguvu ya kutawala? Kwa nini? Hawapo kwenye area, hawapo kwenye eneo ambao linatakiwa litumike kutawala. Sasa wengine wanajiongeza, wanaenda kwa kambi zingine huko, kitu ambacho sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 23, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden. Kwa mtu akatolewa kwenye bustani ya Eden. Sasa namna gani umetolewa, si ndio? Na Mungu mwenyewe baada ya kuasi, kwa sababu Mungu alishaahidi kuwa ukiasi nitakutoa na umiasi, ukiasi utakufa na umiasi. Mungu ni mwaminifu kwenye ahadi, kwenye kile ambacho amekisema, na Mungu anasimamia neno lake kuliko tunavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Anaheshimu neno alilolisema kiasi kwamba hata yeye halivunji. Kama yeye hauvunji neno ambalo amelisema, inakuwaje mimi nikilivunja neno ambalo yeye amelisema? Na kwa vile alishaweka nini kitatokea baada ya uasi, nami nikaasi, na niliambiwa nini kitatokea, kinatokea vile vile sawasawa na Mungu alivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa namna gani unarudishwa au namna gani Mungu anakurudisha tena kwenye mazingira ya Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya pili mstari wa 8 na wa 15, kwa sababu wengi wanapenda kutawala. Ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, mstari wa 26, Mwanzo 1:26 anasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa na kila chenye Kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sasa namna gani utarudishwa tena kwenye Edeni alafu na kuanza kutekeleza haya majukumu ukiwa ndani ya mazingira ya uwepo wake, sababu hayatekelezeki haya majukumu ukiwa nje, ndani tu ndio yanatekelezeka kwenye kiwango ambacho Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tutazame hatua za kuurudisha uwepo wa Mungu uliopotea. Hatua ya kwanza, hatua ya kwanza ni lazima uwe mwana wa Mungu. Hatua ya kwanza ni lazima uwe mwana wa nani? Wa Mungu. Kwenye hizi hatua nimechukua chache sana, lakini nitaenda nazo taratibu, kwa sababu ni hatua muhimu sana tuweze kuzijua na tuweze kuzichukulia hatua ili turudi kwenye nafasi ambayo Mungu aliachilia kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya kwanza ni lazima uwe mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ya tatu, sura ya tatu mstari wa kwanza na kuendelea. Injili ya Yohana sura ya tatu mstari wa kwanza na kuendelea. Injili ya Yohana sura ya tatu mstari wa kwanza anasema hivi: basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Mstari wa tatu, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Mstari wa nne, Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuuingia ufalme wa Mungu. Ni maneno ya Yesu kwa Nikodemo, ni maongezi pia baina ya Yesu na Nikodemo. Yesu amekuja na sera nyingine, Nikodemo amekuja na sera nyingine. Yesu kwenye sera yake Nikodemo akamgeuzia kitabu akamweleza habari ya ufalme wa mbinguni, lakini hapo alimweleza mambo mawili. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza alieleza habari ya kuona ufalme wa Mungu, lakini jambo la pili alieleza habari ya kuingia ufalme wa Mungu, kuona na kuuingia. Lakini vyote alisema hivi, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuingia. Okay, niseme hivi, ninaposema habari ya ufalme ninaeleza habari ya mfumo wa kiutawala, au tunapoongelea habari ya ufalme tunaongelea habari ya mfumo wa kiutawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni ufalme wa Mungu, tunaongelea habari ya mfumo wa kiutawala wa Mungu. Kama ni ufalme wa mbinguni, tunaongelea habari ya mfumo wa kiutawala wa mbinguni. Kama ni ufalme wa giza, tunaongelea habari ya mfumo wa kiutawala wa giza. Na siku zote ambacho kinaendesha dunia Ni mifumo siku zote, ambacho pia kinawaendesha watu waliopo kwenye mazingira yale ni mifumo. Watu hawatembei nje ya mifumo iliyopo kwenye mazingira yale. Mfumo ndio unaoamua mtu awaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu alimwambia kitu kigumu Nikodemo, kwa sababu Nikodemo hakuuliza habari ya kuzaliwa mara ya pili. Yesu ndio habari alianzisha. Nakwenda pamoja. Mstari wa tatu, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Tutakwenda pamoja? Okay. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili ndio kuna kufanya uwe mwana wa Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana pointi yetu kwanza tumesema lazima uwe mwana wa nani? Wa Mungu. Na ukiwa mwana wa Mungu, labda ngoja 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 tukae kwenye hilo eneo kidogo. Kwa nini anaongea habari ya kuzaliwa mara ya pili? Anajua kuna uzao wa kwanza ambao ni wa mwili, lakini kuna uzao wa pili ambao ni wa maji na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kidogo mstari wa tuanzie mstari wa tatu. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Nikodemo aliuliza, inawezekanaje hichi kitu? Kwa hiyo ninaotea tumboni mwa mamangu kuzaliwa tena? Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa wapi? Ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo nataka ulione, uzao wa kwanza ni wa mwili. Jambo la kwanza. Jambo la pili, uzao wa pili ni wa maji na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, mstari wa sita unasema hivi, tuliishia mstari wa tano, mstari wa sita, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Mstari wa sita, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Okay. Unazaliwa kwa mwili kwa baba na mama, kawaida kabisa, si ndio? Lakini kuna kuzaliwa kwa roho. Okay, niseme hivi, mtu wa sura ya kwanza ambaye aliumbwa kwa mfano Mungu na kwa sura ya Mungu, aliyemuumba yule Mungu akiwa na Roho Mtakatifu na neno likiwa kazini, ule ndio uzao wa kwanza ambao ni wa roho ya ndani ambayo ndiyo inayotengenezwa kuweza kuchukua sura ya Mungu na mfano wa nani? Na mfano wa Mungu. Tunakwenda pamoja? Kwa hiyo Mungu anashughulika kuweza kumtengeneza huyu mtu wa ndani ambaye ni roho, ili yeye Mungu aweke sura yake na mfano wake ndani ya huyu mtu, halafu mwili ukatengenezwa mazingira mengine ya kuweza kutengenezwa, halafu huyu mtu anakuja anawekwa ndani ya huu mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa huyu mtu aliumbwa kwa mfano Mungu na kwa sura ya Mungu, mfano Mungu na sura ya Mungu vikiondoka, inabaki roho ambayo tunaiita ni roho mfu, na ndicho ambacho kilitokea pale Edeni, kuwa baada ya mfano wa Mungu na sura ya Mungu kuondoka, Akabaki mtu, lakini ni mtu aliyekufa, kwa sababu uhai wake unatokana na sura ya Mungu na mfano wa Mungu, unatokana na mahusiano ya Mungu baina yake na Mungu, unatokana ndio uhai wa huyo mtu ambaye ni roho anakopata. Kwa hiyo akabaki huyu mtu mfu ambaye yuko ndani ya mwili ulio hai. Kwa hiyo kuanzia pale kuendelea, wote wanaozaliwa walikuwa wanazaliwa wakiwa hawana sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Tunakwenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inazaliwa roho ikiwa ndani ya mwili, mwili ndio unaokuwa hai. Kwa hiyo pale mwili ndio unaofanya kazi, roho imekufa. Na ndio maana Yesu akaleta hichi kitu cha kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu tayari huyu mtu kwa mwili ameshazaliwa kwa baba na mama, lakini sasa alishakufa huyu mtu, inabidi azaliwe tena kwa njia ya Mungu mwenyewe, huyu mtu ambaye ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaenda pamoja. Kwa mwili unazaliwa kwa baba na mama. Mstari wa sita anasema kilichozaliwa, mstari wa sita anasema hivi, 1:6 3:6 3:6 3:6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, lakini kilichozaliwa kwa roho ni roho. Sasa angalia kilichozaliwa kwa roho ni nini? Hiyo roho unaona ina ara kubwa. Kilichozaliwa kwa roho, maana kilichozaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu ni roho ya ndani, au tuseme hivi, roho ya ndani ndiyo inayozaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Au tuseme hivi, Mungu ameamua kuiumba roho ya ndani kupitia yeye mwenyewe. Kwa hiyo roho ya ndani au roho ya mtu haiumbwi nje ya mazingira ya Mungu mwenyewe. Roho ya mtu haitengenezwi nje ya mazingira ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukazaliwa kwa mwili, sawa kabisa, lakini kutokana na uasi uliotokea pale, wote wanaozaliwa kuanzia pale baada ya uasi wanazaliwa wakiwa hawana sura na mfano wa Mungu. Na ndio maana hapa natuambia kilichozaliwa kwa roho, maana kilichozaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu ni roho. Maana kiroho ya ndani ndiyo inayotakiwa izaliwe tena kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaona hicho kitu. Na ndio maana Yesu alimwambia hivi, mstari wa saba, usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Maanake hamna budi, maanake ni lazima. Umezaliwa kwa baba na mama, ndio ambao ni mwili. Vipi kuhusu roho yako? Kwa sababu huwezi kuingia na kuona ufalme wa Mungu, ni lazima uzaliwe. Kwa hiyo huwezi kuona bila kuzaliwa, haiwezekani. Ndio Yesu alichomwambia Nikodemo, haiwezekani. Cha kwanza ni lazima, na nimesema hivi, ufalme wa Mungu ni mfumo wa kiutawala. Kwa hiyo huwezi kuona wala huwezi kuingia wala hutakuwa na uwezo wa kuexperience kwenye maisha yako ule yani ile halisia ya ufalme wa Mungu mpaka uzaliwe mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wanachukulia ya easy tu, kwa sababu hawajui roho zetu zilishakufa muda mrefu kutokana na uasi uliotokea pale, maanake hazina sura ya Mungu na mfano wa Mungu, na ndio maana mili ndiyo inayotawala, kwa sababu tayari roho haina nguvu, ilishakufa, haifanyi kazi, ipo tu ndani ya mwili, ipo tu ndani ya mwili roho, lakini haina uwezo wa ku Ngoja nikupe mfano wa kwa Paulo, kitabu cha Warumi sura ya sita, Warumi sura ya sita mstari wa Mstari wa 15, nianzie hapo. Warumi 6 mstari wa 15 anasema hivi: ni nini basi tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Mstari wa 19, samahani kidogo kwamba tuvumiliane hapo. Sura ya 7, samahani kwa wale ambao mmeandika sura ya 6, lakini tutazame hiyo sura ya 7 mstari wa, kwa kitu ambacho nilikuwa nikitafuta hapo, sura ya 7 mstari wa 14. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Kwa nini? Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Okay. Roho yako inapenda kufanya mapenzi ya Mungu lakini haiwezi. Kwa nini? Ishakufa. Tunakwenda pamoja? Kwa hiyo mwili ndio unaotawala. Hapa Paulo anatuambia mstari wa 16, mstari wa 16, lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri sheria kuwa ni njema. Mstari wa 17, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho zimekufa, mwili ndio unaoishi. Mwili unafanya wenyewe unachokitaka, kwa sababu si ndio huko kwenye asili yake ya dunia. Roho ambayo asili yake sio duniani inatakiwa iwe na mfano na sura ya Mungu ili iwe hai kwa ajili ya kuweza kutekeleza mapenzi ya Mungu. Inapokuwa imekufa roho, manake inataka, inaweza ikawa tamani kutenda mapenzi ya Mungu, lakini haiwezi kwa sababu imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi, hakuna namna maiti inaweza ikafanya inalolitaka wakati imekufa, haiwezekani. Itapelekeshwa na wale wanaoipelekesha hiyo maiti, na roho zetu ndivyo zilivyo, zimekufa lakini ziko ndani ya mwili. Kwa hiyo zinapelekeshwa na mwili kwa sababu ziko ndani ya mwili. Kwa hiyo yenyewe itakuwa inapenda kufanya jambo fulani, lakini haiwezi kwa sababu tayari haina uwezo huo, zishakufa. Na ndio maana Yesu alimwambia Bwana Nikodemo, ni lazima kuzaliwa mara ya pili, ndugu yangu, ni lazima ndio utaweza kuona na kuingia ufalme wa Mungu. Ni lazima uzaliwe mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona na kuingia ufalme wa nani? Wa Mungu. Nazaliwaje mara ya pili? Kwenye Yohana 3 mstari wa upepo, mstari wa 8, upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Sasa mstari wa 9 ndio ulikuwa swala la Nikodemo. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yaani nawezaje kuzaliwa kwa Roho Mtakatifu au kwa kipindi hiki Roho Mtakatifu ananizaaje mara ya pili? Au kwa nyakati hizi nawezaje kuwa mwana wa Mungu? Kwa sababu Yesu amempa jibu linaloeleweka kabisa, au mwambie kitu ambacho kipo wazi kabisa, ni lazima kuzaliwa mara ya pili. Yuda alikuwa mwazi. Bwana Yesu, nisielewe haya mambo yawezekana vipi? Sasa wengi tumeingiza ujuaji kwenye kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Hatimaye hatupati matokeo ya uzaliwa wa mara ya pili, kwa sababu wengi swala la kuzaliwa mara ya pili tumeliweka kwenye mfumo wa dini na ujuaji. Sasa angalia kama tunapata matokeo ya kuzaliwa mara ya pili. Matokeo huwezi pata kirahisi rahisi namna hiyo, kwa sababu kuzaliwa mara ya pili ukisha kuingiza kwenye mfumo wa dini tulizonazo hakufanyi kazi kabisa, hakufanyi kazi, kwa sababu pale atakayepigiwa debe si anayekuzaa, bali ni dini yako. Hautapewa msisitizo juu ya anayekuzaa, kwa sababu umezaliwa mara ya pili, utapewa msisitizo juu ya dini yako. Sasa bwana, kwa kuwa umeokoka bwana, wewe shika masharti ya dini yetu, usiache kwenda kushoto wala kuume. Chochote kinachohusu dini hakikisha unashika. Chochote kinachohusu dhehebu letu hakikisha unashika. Chochote kinachohusu sijui kanisa letu hakikisha unashika, ndipo utakapofanikiwa. Tafuta matokeo ya hawa waliozaliwa mara ya pili, hawa wanaojiita wamezaliwa mara ya pili kwenye maisha ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuyapata kwa sababu tunaona mitaa yetu makanisa mengi mengi sana, lakini matokeo ni madogo kuliko wingi wa makanisa. Maanake kuna mahali pamekosewa juu ya sisi wahubiri, namna tunavyowaelekeza watu wanaozaliwa mara ya pili. Maanake kuna misisitizo hatujawapa hawa watu, au kuna vitu hatujaonyesha hawa watu waweze kuviona juu ya kuzaliwa kwao mara ya pili, inatakiwa wafocus na nani, au kuna mtu hatujampa umuhimu kwenye hilo eneo juu ya kuzaliwa watu mara ya pili. Kwa kuto kumpa umuhimu huyu mtu, kapoteza nafasi kwenye mioyo yetu. Kwa kupoteza nafasi kwenye mioyo yetu, hatupati matokeo ya kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fuatilia, watu wakishakwambia umeokoka sasa, si ndio? Kuna misisitizo gani ambayo wanaweka ndani ya mioyo yako? Kama kuna mtu ambaye aliyekuzaa usipomwekea msisitizo ndani ya mioyo, ndani ya moyo wako, kuzaliwa kwako kumefeli, kwa sababu wewe uliyezaliwa hutamuona huyo mtu, na usipomuona huyo mtu, kuna namna utapishana naye, kuna namna utashindwa kuelewa anachokisema, kuna namna utasikiliza dini yako kuliko huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Aligombana na Mafarisayo, akagombana pia na watu kadhaa kadhaa, kwa mwayashika mapokeo zaidi kuliko amri ya Bwana. Manake umeletwa kwa Mungu, lakini sasa mapokeo yameingia, unaweza kuishi kwenye mfumo wa mapokeo, sio kwenye mfumo wa misingi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye matokeo ya uzaliwa wa pili hatuyapati. Tusogee mbele kidogo, tunatazama pointi ya kwanza, tunatazama pointi ya kwanza. Kumbuka hiyo Waefeso, kitabu cha Waefeso sura ya pili. Ni lazima uwe mwana wa Mungu, ni lazima. Waefeso sura ya pili, tusome mstari wa kwanza, mstari wa kwanza na kuendelea kidogo, lakini nianzie mstari wa kwanza. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kwa hiyo tulikuwa wafu. Kilichofanya tuwe wafu ni nini? Ni makosa na dhambi. Okay, pale nimesema mauti au huyu mtu kuonekana kuwa amekufa ni kuwa hana sura ya Mungu na mfano wa Mungu ndani yake, ni kuwa Mungu ameondoa sura yake na mfano ndani ya huyu mtu ambaye ni roho. Kwa kuondoa vile vitu, tayari huyu mtu hana ushirika na huyu. Kwa kutokuwa na ushirika na huyu, ukiwa na ushirika na huyu ndio kuna kufanya uwe hai. Huna ushirika naye, wewe sio hai.
Umeasi, unakaja kwenye bustani ya Edeni. Ukiondolewa kwenye bustani ya Edeni, hiyo ndiyo mauti. Bwana Yesu asifiwe. Umeondolewa kwenye uwepo wake, hiyo ndiyo mauti ya hii roho. Kwa hiyo sasa hii roho haina nguvu ya kuishi kwa sababu tayari kuna mauti imeingia ndani yake. Kwa hiyo kinachoishi ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kinachoishi ni mwili, hii roho imekufa. Ama amesema mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, na nimekwambia kuwa mfu ni maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja niruke mistari hapo kadhaa. Nisome mstari wa 4. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, mstari wa 4 wa Efeso sura ya pili, nimesogea mstari wa 4 hapo. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa nini? Kwa neema. Mstari wa 6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Mstari wa 7, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo yenu, mtu awaye yote asije akajisifu. Okay, nilikuwa nataka niseme nini hapo? Unaona kitu ambacho Paulo anakisema hapo, kwa tulikufa kwa sababu ya dhambi. Tuko pamoja? Sasa kwa kuwa Mungu ni mwingi wa rehema, pamoja na kufa kwetu, lakini Mungu alipoleta rehema zake akamtumia Yesu Kristo kuweza kutufufua na upya, kuweza kutuzaa mara ya pili. Amesema hivi, akatufufua pamoja naye, akatufufua pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu. Kwa kumwamini Yesu kwa njia ya imani tunaingia kwenye mfumo wa kufa, tunakuwa tumeshakufa, tunafufuliwa pamoja na Kristo kwa njia ya kumwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nisome na Wakolosai kwanza, alafu hii mistari nitaieleza hapa. Wakolosai 1:13. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Mstari wa 13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi. Ngoja nianze mstari wa 9. Ndio tusipate kitu hapo. Nianze mstari wa 9. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Mstari wa 11, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Mstari wa 12, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Mstari wa 13, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mstari wa 14, ambaye katika yeye nani mwana tuna ukombozi. Kupitia Yesu Kristo tunapata nini? Ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Manake kwa kuasi, si ndio? Tumeasi tukafa. Ili tuwe hai inabidi tusamehewe.
Tunasamehewa kwa kupitia Yesu Kristo, sio kama tunakiona hicho kitu. Na tukishasamehewa kupitia Yesu Kristo, maanake matokeo yake ni yapi? Unarudisha tena kuwa mwana. Kwa hiyo huwezi kuwa mwana bila kupita kwenye njia ya Yesu Kristo. Okay, tusogee tusome kitabu cha Warumi sura ya Warumi 8, Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 nasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Mstari wa pili, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusiyoenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa mstari wa kwanza anasema hivi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Sheria ya Roho ule wa uzima ambao upo katika Yesu imemweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo kwa Yesu kutii, wewe ukaingia kumwamini Yesu, Mungu anakuona wewe kama umetii, kwa sababu baada ya uasi kutokea, sheria ambayo Mungu aliweka kwa lazima nitengeneze mfumo mwingine ambao mfumo huu utatumika kuweza kuwarudisha watu kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8 na wa 15, ambao mfumo utatumika watu kuwarudisha Eden. Mfumo gani ambao akauweka? Akamwandaa Yesu, akamleta, akapitisha kwenye mazingira ambayo huyu mtu aliyeasi alitakiwa apite. Yesu akapita badala ya huyu mtu, halafu Yesu akafanikiwa kuvuka salama. Alivyovuka salama, Mungu akasema kwa njia hii ya huyu Yesu, mtu yeyote akitaka kuweza kurudi tena huku bustani Eden apite kwenye njia ambayo ni Yesu. Lazima mwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwa njia ya kumwamini Yesu unatolewa kwenye mfu, unarudishwa kwenye uhai. Bwana Yesu asifiwe. Okay, labda niseme hivi, swala la kuzaliwa mara ya pili inahitajika imani kwanza. Tuko pamoja? Kwa sababu kuzaliwa mara ya pili ni process au ni hatua. Kwa ajili gani nasema ni hatua? Jambo la kwanza, lazima uwe na imani kwa Mungu na ahadi zake, kuwa kama Mungu amesema ukitaka kuzaliwa mara ya pili pita kwa Yesu, mwamini Mungu juu ya kile ambacho amekisema. Tuko pamoja? Waebrania 11, Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, Waebrania 11 mstari wa 6 anasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ndio maana nimesema hivi, swala kuzaliwa mara pili inahitajika imani, kwa sababu ni swala la process. Tuko pamoja? Kwa hiyo lazima imani iwepo, lakini sehemu ya kwanza ya kuweka imani, unaweka imani kwa Mungu aliyetoa ahadi ya kuwa, au kwa Mungu aliyesema ukipita kwa Yesu na kurudisha Edeni.
Ukipita kwa Yesu unazaliwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako kwa Mungu ni muhimu kuliko unavyofikiri. Kumwamini Mungu alichosema juu ya ahadi zake ni muhimu kuliko unavyofikiri. Ukimtazama Ibrahimu kwenye ile 17 kwa 17 msema hivi, kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Mstari wa 18, naam, yeye aliambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa. Mstari wa 19, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena huko kwa mfano. Kwa hiyo Ibrahim alimwamini Mungu. Tuko pamoja? Alijua kabisa Mungu aweza. Na sisi kwenye swala kuzaliwa mara ya pili, lazima jambo la kwanza imani yetu iwe kwa Mungu kwanza, juu ya ahadi ya kuwa Mungu aweza kutimiza kile alichokiahidi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, lazima imani yetu iwe kwa Yesu Kristo. Nakwenda pamoja, kwa sababu Yesu Kristo ndiye aliyekufa kwa ajili yetu. Warumi sura ya 4, Warumi sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa sita hapo anasema hivi: basi tusemeje juu ya Ibrahim baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahim alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahim alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini mstari wa 4, lakini kwa mtu afanyie kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni nini? Ni deni. Mstari wa 5, lakini kwa mtu asiyefanya kazi bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Mstari wa 6, kama vile Daudi anenavyo, heri wake mtu yule ambaye Mungu amhesabia kuwa na haki pasipo matendo. Nikitaka uone hapo ni nini? Nimesema lazima umwamini Yesu kwa sababu ndiye aliyekufa kwa ajili yetu. Hapo anakwambia hivi, Ibrahim alimwamini Mungu. Kwa maana ikiwa Ibrahim alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo kujisifia kisi mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. Kwa hiyo na sisi nimesema pointi ya kwanza lazima umwamini ni nani? Mungu. Pointi ya pili, lakini kwa mtu asiyefanya kazi bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa ni haki. Sura ya tatu kitabu cha Warumi mstari wa 26, mstari wa 21 kwanza, mstari wa 21 unasema hivi: lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Mstari wa 22, ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Kwa hiyo Mungu anakupa haki ya wewe kuwa mwana kwa wewe kuweza kumwamini Yesu. Kwa hiyo lazima umwamini Mungu juu ya alichokiahidi. Jambo la pili, lazima umwamini Yesu, halafu Mungu anakupa haki ya wewe kuwa mwana kwa vile umemwamini nani? Umemwamini Yesu. Sio kwa tunakwenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 27 tusome, mstari wa 27. Kuu wapi basi kujisifu? Kumefungiwa nje. Kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Basi tunaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Wewe shuke chini hadi 31. Au je, Mungu ni Mungu wa Wayahudi tu? Si Mungu wa mataifa pia? Naam, ni Mungu wa mataifa pia. Kama kwa kweli Mungu ni mmoja, atakayehesabia haki wale waliotahiriwa katika imani, nao wale wasiotahiriwa watahesabiwa haki kwa njia ya imani hiyo hiyo. Basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha! Kinyume cha hayo twaithibitisha nini? Sheria.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, ukimwamini Yesu, Mungu anakuhesabia haki ya kuwa mwana. Hilo ni jambo la kwanza lazima ujue. Ukimwamini Yesu, Mungu anakupa haki ya wewe kuwa mwana, kwa sababu wewe ndiye ambaye ulitakiwa ufe ulipe gharama ya dhambi, na gharama ya dhambi ni mauti. Mimi na wewe hatujaweza, Yesu peke yake ndiye aliyeweza. Kwa Yesu kuweza, sisi tunaingia kumwamini Yesu huku tukimwamini Mungu juu alichoahidi kupitia Yesu, halafu Mungu anatupa haki kwa sisi kumwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nakwambia hili ni swala la kiimani, na nitakwambia kwa ajili gani nimesema ni process. Nitakwambia, lakini jambo la kwanza ambalo nimetaka ulione, mwamini Mungu juu ya ahadi zake. Kwa nikimwamini Yesu napata haki ya kurudi Edeni, napata haki ya kuwa mwana wa upya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudi kwenye Warumi ile sura ya 8. Kwenye Warumi sura ya 8 nisome mstari wa 14. Mstari wa 18 amesema hivi hadi wa 18, nitasoma 14 hadi 18. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Mstari wa 15, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 16, Roho mwenyewe ambaye ni Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa nani? Wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Kwa ajili gani nimesema hii mistari? Ukimwamini Yesu unapata kibali au unapata haki au ni sehemu ya kwanza ya kuweza kuunganisha wewe au kurudisha mahusiano yako wewe na Mungu, ukimwamini Yesu, kwa sababu Mungu ndiye aliyeahidi kuwa ukipita njia hii unapata haki, ukipita njia nyingine upate haki. Ukimwamini Yesu unapata haki ya kuwa mwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa mwana, ndani yako anaingia Roho Mtakatifu. Akishaingia Roho Mtakatifu kwenye Warumi 8 mstari wa moja nisome wa 6, wa 7 na wa 8 na wa 9. Kwa kuwa nia ya mwili ni umauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Mstari wa 8, wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Kuna kitu sio tumekiona hapo. Kama Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, na Roho wa Mungu anakaaje ndani yetu? Kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Ukishamwamini tu Yesu, Roho Mtakatifu anatumwa ndani yako, anakuja anakaa ndani yako. Tuko pamoja? Na ndio maana hapa amesema ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, amesema hivi, ninyi hamufuati mwili bali mwafuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Mstari wa 10, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Yaani umepata haki ya kuwa mwana, roho yako inakuwa hai tena, kwa sababu Yesu tayari ameshaingia ndani yako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa kile kitendo tu cha Yesu kuingia ndani yako kwa njia ya Roho Mtakatifu, unapewa haki ya kuwa mwana. Ukishapewa haki ya kuwa mwana, ile mauti inaondolewa tayari. Mauti ikishaondolewa, wewe unakuwa hai kwa vile Yesu yuko ndani yako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ukishakuwa mwana, ndani yako tayari una mbegu ya ufalme wa Mungu, au unakuwa na mbegu ya ufalme wa mbinguni. Kwa nini? Moja, kwa sababu umezaliwa toka juu. Kwa nini? Aliyekuzaa ni Mungu mwenyewe kwa njia ya Roho wake Mtakatifu kupitia Yesu Kristo. Tunakwenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Mbili, ni kwa sababu Roho wa Mungu anakuwa ndani yako. Kwa hiyo Roho wa Mungu akiwa ndani yako tayari, hizo zote ni mbegu za kutoka juu mbinguni. Yaani roho yako imepewa haki, manake sura na mfano Mungu ameurudisha tena ndani ya roho yako. Tuko pamoja? Halafu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kwa hiyo tayari ndani yako kuna mbegu za kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako kuna hazina ya mbegu za kutoka mbinguni. Kumbuka nimekwambia kuzaliwa mara ya pili ni mchakato, lakini ukishaakiri tu kwanza unapata haki, sababu kwenye hiyo Warumi 10 mstari wa 8, hata hapo tumesoma, lakini nikuongezea na Warumi 10 mstari wa 8, mstari wa 8 hadi 11 anasema hivi: Lakini yanenaje lile neno? Warumi 10 mstari wa 8 hadi 11, lakini yanenaje lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubiri. Mstari wa 9, kwa sababu kimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa kiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo kwa moyo mtu huamini hata kupata nini? Haki. Kishapata haki tayari kibali umepata cha Roho wa Mungu kuja ndani yako. Akishakuja ndani yako, ndani yako unakuwa na mbegu za ufalme wa mbinguni. Tunakwenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanzia hapo Roho Mtakatifu ndiye anayechukua nafasi tena ya kuanza michakato ya kutengeneza mazingira ya uwepo wa Mungu kwenye maisha ya huyu mtu wa ndani, na mazingira mojawapo ni kuubana mwili, na mazingira mengine mojawapo ni kutengeneza mazingira ya nje ya mwili ambayo yanakuwa rafiki kwa huyu roho wa roho ambao ni mtu, kwa ajili ya kuweza kuutumia mwili kutembea kwenye hayo mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tunakumbuka kuzaliwa kwake Yesu, alimwambia nini yule malaika? Alimwambia Mariamu kuwa Mariamu alimwambia litakuwaje neno hili, litakuwaje neno hili? Tusoma kwanza Mathayo ile sura ya kwanza, Mathayo sura ya kwanza ya pili, sura ya kwanza mstari wa 28 kama sikosei. Mathayo sura ya pili mstari wa sura ya kwanza mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Mstari wa 18, sio 28. Sura ya kwanza mstari wa 18. Kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu.